Hamjambo wanafunzi?
Hatujambo mwalimu wetu wa ufanisi. Shikamoo.
Marahaba, mko wazima? Asante. Basi somo letu la leo tutaangazia somo mada kwa jina nini?
Vigezo vya kutambua sifa za mhusika.
Hebu rudia.
Vigezo vya kutambua sifa za mhusika.
Katika somo la fasihi inabainika kwamba tuna muhusika, na kama kigezo muhimu katika ufundishaji wa fasihi ibainike kwamba muhusika katika uchambuzi wake tunaangazia jambo la kwanza, sifa za muhusika. Jambo la pili ni umuhimu wa muhusika. Jambo la kwanza ni nini? Sifa za muhusika. Na nini? Umuhimu wa muhusika. Tunapozungumzia kuhusu sifa za muhusika tunalenga tabia. Sema tabia.
Tabia.
Au mienendo.
Mienendo.
Au nini?
Mienendo.
Ya nini? Ya wahusika. Si sawa? Kwa hivyo nakili hapo kwamba, andika hapo chini kwamba sifa za muhusika tunalenga tabia na mienendo. Sifa za muhusika tunalenga tabia na mienendo ya muhusika. Tunalenga tabia na mienendo ya muhusika. Sema tabia na mienendo ya muhusika.
Tabia na mienendo ya muhusika.
Ndugu, kumbuka kwamba tunapozungumzia kuhusu sifa za muhusika hatuegemei maumbo. Hatuegemei nini?
Maumbo.
Kwa mfano hatusemi kwamba eti ni mrefu. Sema ni mrefu.
Ni mrefu.
Ni mfupi.
Ni mfupi.
Hatusemi hivyo. Sema hatusemi hivyo.
Hatusemi hivyo.
Hatusemi hivyo.
Hatusemi.
Sema hivi, hatusemi hivyo.
Hatusemi hivyo.
Si ndio? Tunaegemea nini? Tabia na mienendo. Si ni sawa? Kwa hivyo kuna vigezo sita. Sema vigezo sita.
Vigezo sita.
Sema sita.
Sita.
Vya kutusaidia kutambua sifa za muhusika. Vya kufanya nini?
Vya kusaidia kutambua sifa za muhusika.
Kigezo cha kwanza, sema cha kwanza.
Cha kwanza.
Ni maneno anayosema yeye. Rudia.
Maneno anayosema yeye.
Tumeelewana hapo?
Naam.
Soma hoja ya kwanza.
Maneno anayosema yeye.
Hoja ya pili ni maneno yanayosemwa. Sema kila moja hiyo ya pili. Maneno yanayosemwa na muhusika mwingine kumhusu yeye. Rudia hiyo hoja ya pili. Maneno yanayosemwa na muhusika mwingine kumhusu yeye. Moja kwa moja naomba tupate mfano katika sura ya kwanza ya hadithi ya riwaya hii ya Nguu za Jadi. Na bila shaka naomba mwanafunzi mmoja atupe mfano. Samuel,
Katika ukurasa wa 5 aya ya mwisho.
Naomba urudie.
Katika ukurasa wa 5 aya ya mwisho.
Naomba kila mmoja aende kwa ukurasa wa 5. Ukurasa wa 5. Aya ya mwisho.
Ubao huu utakuwa msaidizi wangu wa pili. Wa kwanza ni Mungu, alitamka kwa sauti ya chini. Hii inaonyesha kuwa yeye ni mwenye imani.
Mwenye imani. Vizuri sana, tumpigie makofi. Good. Asante. Yaani mwenye imani. Yaani hapo tunapata kwamba ni maneno unapochunguza ni kwamba yanatajwa haya ni moja kwa moja. Na kuna maneno yanayosema na mhusika mwingine kuhusu yeye, hususan naomba tuelekee katika ukurasa huo huo kuhusiana na jinsi ambavyo wanavyosema kuhusu huyu mhusika ambaye ni nani huyu? Ni yanasemwa kumhusu chifu nani? Mshabaha. Maneno yanayosema na mhusika mwingine kumhusu yeye. Ukurasa gani huo? Ukurasa wa 9. Ndugu, wakumbushe wenzako kwamba unaitwa nani?
Na mimi naitwa Hannington Agui.
Yes, Hannington Agoi.
Tunapoenda katika ukurasa wa 9, aya wa 3, tunaambiwa kuwa wapi?
ukurasa wa 9 aya ya 3, Wapi?
Kwanza huyo ndiye mnafiki mkubwa.
Ehe.
Ashapokea mlungula.
Yes.
Ameangalia kando.
Yes.
Ardhi imeshanyakuliwa.
Good. Sasa endelea.
Yule mtu mwenye sauti ya radi alisema.
Alisema.
Hii inatuambia kuwa chifu ni mnafiki.
Chifu anaitwa nani?
Chifu Mshabaha.
Chifu Mshabaha ambaye ni mnafiki au Yaani maneno yanayosemwa na mhusika mwingine. Nani alisema haya maneno?
Mtu mwenye sauti kama ya radi.
Mtu mwenye sauti kama ya radi ambaye ni mhusika katika sura ya kwanza. So kuhusu maneno yake anasema kwamba Chifu Mshabaha ni nafiki kwa sababu yani maneno anasema na mhusika mwingine kumuhusu yeye. Naomba tumpigie makofi ya goi. Moja, mbili, asanti. Tatu ni maneno au maelezo ya mwandishi kumhusu yeye. Sema maneno ya mwandishi kumhusu yeye.
Maneno ya mwandishi kumhusu yeye.
Nne, hiyo ni hoja ya tatu. Hoja ya nne. Hoja ya nne. Hoja ya nne ni mahali anamopatikana yeye. Mahali anamopatikana yeye. Kwa hivyo tunapozungumzia kuhusu sifa za mhusika, tunaangalia kuhusu mahali au pahali ambapo huyo mhusika anapatikana. Labda nitumie huu mfano. Ndugu, chukulia kwamba kwa mfano unamkuta Mwalimu Malata, unamkuta nani? Mwalimu Malata, mnajua kwamba aliwaambia kwamba yeye hanywi pombe, si ndio? Sasa mnamkuta Mwalimu Malata labda katika pita pita zako tu unamkuta ameketi kwenye chumba cha burudani, ambapo mbele niseme kwamba kuna mziki unaporomoshwa, alafu meza yake kuna chupa ndio zimepangwa, chupa za bia kama vile gani? Konyage, gani nyingine? Whisky, gani nyingine? Na mlijua namna gani kuhusu yale maneno? Mlijua namna gani? Mliambiwa? Haya basi, tuache hayo basi. Sasa unaona kwamba unamkuta ameketi na unakuta kwamba kwenye meza kuna hivyo vyombo ambavyo nimevitaja, si ndio? Na kando yake muziki unaporomoshwa kwanza, alafu wanadada wako hapa wananengua viuno, wananengua, sema wananengua, wanacheza, wanainua. Sasa si hapo pahali ni kwenye chumba cha burudani, si ndio? So moja kwa moja ni sifa gani ambayo utampa kuhusu Malata? Sifa gani? Kwa sababu mahali penye amepatikana, one, inua mkono juu, one, ni mzinzi, si ndio? Ni mzinzi kwa sababu anafurahia nini? Minenguko ya nini? Ya kiuno ya kina dada, si ndio? Sifa ya pili itakuwa ni gani? Yes, amuko. Ni mlevi, si ndio? Kwa sababu si meza kumepangwa mambo na pombe. Sasa mahali anapopatikana yeye itampa sifa. I'm sure kuna moja kuna sifa nyingine labda hapo. Yes. Ni mnafiki, si ndio? Ya, kwa sababu huko nyuma aliwaambia kwamba yeye na pombe ni ardhi na mbingu, lakini huko anafanya nini? Kwa sababu ya yes, now I like that. Kuna hoja nyingine ambayo mtu ako nayo. Kuna hoja nyingine. Yes sir.
Ni mpenda anasa.
Ni mpenda anasa, nilikuwa natafuta hiyo. Unapochunguza ni kwamba anatafuta pahali penye kuna burudani. So mahali anapopatikana yeye panampa sifa. Kwa hivyo umeandika hiyo hoja? Hiyo ndio hoja ya ngapi? Hoja ya tano. Hoja ya tano. Hoja ya tano ni matendo. Ni matendo ya muhusika. Matendo ya muhusika. Tunapoona kile ambacho muhusika anafanya, sasa hayo matendo moja kwa moja yanampa sifa. Naomba labda tunapoegemea katika sura hiyo ya kwanza, tujaribu kuangalia kwamba kuna matendo yote ya muhusika katika sura hiyo ambayo yanampa sifa moja kwa moja.
Naam.
Ukipata inua mkono. Naam.
Ukurasa wa 8,
Naomba tufungue ukurasa wa 8 tuone kama amepata kile ambacho tunataka. Kuna ukurasa wa 8
aya ya mwisho.
aya ya mwisho. Kidogo kidogo ili tuwe pamoja. Ukurasa wa 8 aya ya mwisho. Natumai tuko hapo. Aya soma.
Mangwasha alizidi kutega sikio ili angalau anase machache yaliyokuwa yakizungumzwa. Aliweza kumsikia mwanamume mmoja akisema,
Yes.
moto ule haukusababishwa na kasoro za umeme. La hasha, moto ulianzishwa na bwanyenye mmoja aliyetaka ardhi yetu kwa nguvu.
Ehe. Hapo umeingia ukurasa wa 9. Endelea mbele.
Mtaa wa Matango una nafasi kubwa ambayo haijajengwa, sasa wanaitaka kwa nguvu.
Sasa naomba upigie mstari Sentensi ya mwisho ya moto ulianzishwa na bwanyenye mmoja anayetaka ardhi yetu kwa nguvu. Umepigia mstari huo? Si haya ni matendo? Sasa haya matendo yanampa sifa gani huyu bwanyenye? Yes, ni katili. Unaposema ni katili, ni mkatili, bado ni sawa. Unaona, yani matendo yake mwenyewe yanampa sifa. Aya, jambo la mwisho ambalo tunaangazia katika kutambua sifa za mhusika, jambo la mwisho ni kile ambacho nitaita hali aliyomo mhusika. Hali aliyomo mhusika. Kigezo cha mwisho hicho kinatupa nafasi ya kujua kwamba mhusika anaweza kuwa anapatikana katika hali fulani. Inaweza kuwa ni kwa mfano hali ya furaha, hali ya psychological, hali ya furaha, hali ya huzuni, hiyo ni hali. Kuna hali ya mawazo fulani, yumo kwenye fikra fulani. Kuna hali kama ni njaa, si ndio? Hiyo njaa. Na kurejesha moja kwa moja kwa mfano, unakumbuka tulipokuwa tunasoma kitabu cha kwanza, especially hadithi ya kwanza ya Mapambazuko. Mwenye hicho kitabu karibu afungue tu, ama mrejesha? Mnavyo? Hebu fungua Mapambazuko. Mapambazuko sura ya hadithi ya kwanza, bila shaka hadithi ambayo ni ya ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili. Napendekeza kuna masimulizi hapo yasema kwamba ilikuwa kanisani. Uko hapo? Ilikuwa kanisani. Ndugu yangu songesha karibu tusonge pamoja. Yes. Aya, soma kila mmoja, ilikuwa kanisani.
Kanisani.
Uko hapo? Aya, anza kila mmoja.
Ilikuwa kanisani. Nywele zilikuwa matimutimu.
Naam.
Uso umechora mistari mieupe.
Yes.
Ithibati ya uchafu ulioganda.
Yes.
Ishara ya hakika kuwa yeye na maji walikuwa mahasimu.
Yes.
Shati refu limemfika magotini.
Yes.
Upande mmoja halikuchomekwa kiuno.
Naomba tuachie tu hapo. Ujumbe umepatikana vizuri. Nywele zilikuwa matimtimu, uso umechora mistari mieupe. Uso umechora mistari mieupe. Songa mbele, ishara.
Walikuwa mahasimu.
Sasa ona hiyo hali. Umeona hiyo hali? Hali ya uchafu. Si ni hali ya uchafu hiyo? Inampa muhusika Luka kuwa muhusika wa sifa gani? Si ni mchafu? Si ndio? Sasa unaona kwamba tunapozungumzia kuhusu sifa za muhusika, basi bila shaka haya ndiyo mambo sita ambayo tunaangazia. Tukumbushane kwa pamoja ili tukamilishe somo letu la leo. Kwa hivyo sifa za muhusika kuna vigezo sita. Cha kwanza, kila mmoja.
Maneno anayosema yeye.
Number 2.
Maneno yanayosemwa na mhusika mwingine kumhusu yeye.
Number 3.
Maelezo ya mwandishi kumhusu yeye.
Number 4.
Mahali anapopatikana
Mahali anapopatikana yeye. Hebu rudia.
Mahali anapopatikana yeye.
Number 5.
Matendo ya mhusika.
Matendo ya mhusika. Number 6.
Hali aliyomo mhusika.
Rudia tena.
Hali aliyomo mhusika.
Tuanze moja kwa moja from 1 up to mwisho. Number 1.
Maneno anayosema yeye.
2.
Maneno yanayosemwa na mhusika
3. 3.
Maelezo ya mwandishi kumhusu yeye.
4.
Mahali anapopatikana yeye.
5.
Matendo ya mhusika.
6.
Hali aliyomo mhusika.
Tumeelewa, si ndio? Mambo mangapi? Sita. Sema sita.
Sita.
Sema sita.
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 Jipigie makofi bwana. Asante, asante, asante.